Shangaa, lakini pia nawaonea huruma. Ni upendo wa ajabu sana. Mvua inanyesha hivi, lakini bado mko mnanyeshewa, ndugu zangu. Nilikuwa nafikiria labda niseme tu asanteni halafu niondoke, lakini najua hilo hamtataka na mnataka nitamke neno hapa. Kwanza ndugu zangu, nasema kwa dhati, nimefurahi sana kumwona rafiki yangu Mheshimiwa Mwandosya. Tulikuwa naye mimi nikiwa waziri wa ujenzi, yeye akiwa waziri wa uchukuzi. Lakini nataka niseme kwa dhati, kiukweli kabisa, alinisumbua sana kuhusu hii barabara. Mara nakuja na kikaratasi ananichorea, na saa nyingine alikuwa hazungumzi kilomita 81, alikuwa ananiambia kilomita 75 ili kusudi iwe rahisi kukubali. Baadaye mzee huyu nikamwambia tutaanza na kilomita 10. Nimefurahi kilomita 10 nimekuja kuzifungua mwenyewe. Mheshimiwa Mwandosya, nakushukuru sana. Lakini namshukuru mkandarasi, nilikuwa naiangalia barabara. Mkandarasi amefanya kazi vizuri. Mkandarasi ni nani? Anaitwa amefanya kazi nzuri. Lakini ninafahamu changamoto ya huku. Huku ni maeneo ambayo watu ni wazalishaji, mazao yote yanakubali. Mheshimiwa Mwandosya amezungumza, Mheshimiwa mbunge amezungumza, mbunge wa zamani na mbunge mpya, na wananchi hawa wote, madiwani na wabunge wote wameiona hali halisi ya huku. Tunafahamu katika bajeti ya mwaka huu tunatakiwa tuanze na kilomita 17 za kujenga kwa kiwango cha lami. Lakini ndugu zangu wa Busokelo, ninyi ndio mlinipa urais, lakini naona aibu pia mbele ya mbunge wa CCM na mbunge mstaafu wa CCM wa zamani, lakini pia kwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa na waheshimiwa madiwani. Nasema kwa dhati leo tutaitengeneza barabara yote kwa lami. Kwa hiyo naibu waziri yuko hapa, chief executive yuko hapa, hatuwezi tukashindwa kilomita 60 70 zilizobaki. Serikali hii si ya kushindwa kujenga barabara. Kwa hiyo ninatoa maelekezo kwa waziri, naibu waziri na waziri, na uhakika kamati ya miundombinu itakubaliana na sisi kwamba hii barabara tuanze kuijenga hata kwa polepole, lakini tuwe na portion zote mbili, upande ule na upande ule. Busokelo oye! Lakini nataka niwaambie neno moja. Upana wa barabara ya lami ina kiwango chake cha kimataifa. Katika sheria ya zamani Cap namba 167 ya mwaka 67, upana wa barabara ni mita 22.5. Kwa sheria ya sasa ni mita 30. Lakini ninafahamu pia changamoto ya barabara hili ambalo linapita kwenye milima. Niwaombe ndugu zangu wa Busokelo, tukubaliane, tuchague kitu kimoja, barabara au nyumba zilizoko jirani jirani na barabara. Wangapi wanataka barabara? Wangapi wanataka nyumba zilizo karibia karibia barabara tuziache? Wote mnataka barabara, si ndio? Sasa tutakapoanza, asitokee mtu akasema nataka compensation, kwa sababu kwa mujibu wa sheria barabara itakayokuwa ndani ya road reserve Haitakiwi kulipwa fidia. Ila barabara itakayofuatwa, nyumba au migomba au mashamba yoyote yatakayofuatwa na barabara, yale lazima yalipwe fidia. Kwa hiyo ndugu zangu, kweli nimeguswa. Nilikuwa nikiahidi na Mheshimiwa Mandoza kwamba atafika huku, sikuweza. Leo ndio mara ya kwanza, lakini hata wakati wa kuomba kura sikufika, lakini bado mlinipa kura ndugu zangu wa Busokelo, asanteni sana. Sina cha kuwalipa, ndio maana najua ujenzi wa barabara una gharama kubwa, lakini mna haki ya kuwa na barabara ya lami. Nasema mna haki kwa sababu ninyi ni wachapakazi, mnalima, mna mazao yote, mna parachichi, mna chai, mna migomba, mna viazi, mna mchicha, mna kila kitu. Hongereni sana Busokelo. Ndugu zangu, pamoja na kwamba nimeshafungua barabara na natakiwa nikakate utepe, ameeleza mbunge Mwakibete kwamba hapa mna changamoto ya maji. Mradi umeanza tangu mwaka 68. Nimekuja na waziri, inawezekana asiwe na majibu leo. Kuna majibu? Waziri ana majibu, njoo ujibu hapa kuhusu maji, kwamba mvua zinanyesha kila siku, madaraja tunapotengeneza kwenye barabara, madaraja yapo na maji yanateremka, hata leo yanateremka. Kwa nini wananchi wa hapa hawana maji? Tumeshindwa kitu gani hata kuyategesha na kuyakinga? Waziri,
Busokelo oye!
chukua hii hapa maji.
Busokelo oye! Busokelo oye! Mheshimiwa Rais, ni kweli mji huu una changamoto ya maji kwa sababu miradi mingi ni ya siku nyingi sana. Hivi ninavyozungumza, tulishatoa kibali kwa ajili ya kutangaza mradi ambao utamaliza tatizo la mji huu. Tumetenga shilingi bilioni 1.5 na kazi iko kwa halmashauri kuitangaza mradi huo ili mkandarasi apatikane mara moja na kazi iweze kufanyika haraka. Lakini Mheshimiwa Rais, tunakuja na mpango mwingine wa kuharakisha mradi huu. Mradi huu sasa tunataka kutumia cost account ambayo wataumaliza haraka sana kuliko kuupa halmashauri, kwa sababu ukweli uliopo, miradi mingi inayosimamiwa na halmashauri inakuwa na shida nyingi sana. Naamini tukifanya hivi, mradi huu tunaweza kujenga ndani ya miezi 4 bila wasiwasi wowote. Mheshimiwa Rais na ndugu zangu, naomba niwahakikishie kwamba tatizo la maji hapa litakuwa historia, kwa sababu pana vyanzo vingi vya maji, ni kujipanga tu na tutamaliza tatizo hili. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunipa fursa hii.
Busokelo oye! Mmemsikia waziri anasema kuna bilioni 1 pointi ngapi? Makandarasi wanaanza lini?